Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi na ndio kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nimesimama mbele yenu kukanusha mambo machache tu. Cha kwanza ni pale mama aliposema kwamba alifika kituo cha polisi akaambiwa gari halipo, gari halina mafuta. Mimi Mtatiro Kitinkwi, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie huyu mama alifika ofisini kwangu, nikamtuma kamishna wa Jeshi la Polisi, huyu hapa nimekuja naye. Huyu ni operational officer niliyemwagiza kwamba fika kwenye hilo eneo la tukio, ongozana na huyu mama, hakikisha wote ambao wanafanya vitendo ambavyo havikubaliki kisheria wanakamatwa haraka sana na hatua za kisheria zichukuliwe. Kama nitakuwa nimesema uongo, basi huyo mama aje hapa aseme kwamba sikumpa huyu kamishna, na huyu alivyofika hapa akakuta hao wameshaondoka. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa haya yaliyozungumzwa yametoka ni maelekezo, lakini kama ambavyo tumesikia ni shauri la mwaka 2011. Tutajitahidi kufikia hizo kumbukumbu zote za kiuchunguzi haraka iwezekanavyo, lakini na vile vitendo vya jana vilivyojitokeza hapa vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi havitavumiliwa. Na siku zote, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikuhakikishie tumekuwa tukiwachukulia hatua kali sana. Wapo wale ambao waliwahi kufanya eviction moja pale wakapiga risasi, tuliwachukulia sheria, kamata, peleleza, fikisha mahakamani na walipata walichostahili. Kwa hiyo uchunguzi utafanyika wa haraka kwa hivi vitendo vya jana, na nitoe wito tena kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema, ikitokea tutachukua hatua kali sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.